Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Twalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, atukuzwe Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji katika chaneli yetu hiyo ya Harakati, chaneli ambayo mara kwa mara tunakuletea mawaidha na pia tunakujuza pale ambapo tunapomwelekeza mmoja wetu anaporejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yenu mtumishi wa Mungu Imam Yahya, nimekuja tena kwa mara nyingine tena katika hali ya kukuelimisha na kutanabahisha misingi ya utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Leo insha Allah tunajiuliza na wanajiuliza na tutabaki kujiuliza kutokana na sababu ambazo husababisha imani yetu kupungua. Wengi tunauliza vipi imani yetu tutaweza tukaiweka katika sehemu ambayo itakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Isra, faman kana yarju liqa'a rabbi faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule ambaye anayetaraji kutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi falyamal amalan salihan, atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe chochote kile. Na sisi tunabaki tunajiuliza, ama anajiuliza, ama tutabaki tunajiuliza, ni vitu vipi, ni njia zipi zitakazosababishia sisi imani zetu kuzidi, na ni vipi ambavyo vinavyosababisha sisi imani zetu kuporomoka. Kama gisa alivyosema Rasul sallama, al-imani kweli imani inazidi na inapungua.
Yazidu wa yanqus.
Na hivyo hivyo tena akasema Rasul sallama, utaweza ukaamka asubuhi hali ya kuwa wewe ni Muislamu, lakini ukashinda kutwa nzima wewe ni kafiri. Bila shaka inaonekana kwamba ulipoamka imani ilikuwa iko imara na umeshinda imani yako haipo kabisa. Kwa sababu gani? Yale unayoona, yale ambayo unayofikiri. Sasa ni njia ipi ambayo itakayotusababishia sisi imani yetu iweze kuboreka, imani ibaki imara? Njia zipi?
Mtumishi wa Mungu.
Kuwa na Imam Yahya tuweze kujuzana. Naam, ndugu yangu Muislamu, imani ni kitu ambacho kinachocheza cheza kwenye nafsi ya mwanadamu, lakini kama imani yako na nafsi yako itakuwa ina kitu ambacho imevaa, kitu ambacho inakijisukumia iko ndani ama inajifungamanisha iko, bila shaka imani yako itakuwa imara. Katika mambo ambayo niliyoweza kuweza kuchukulia wewe ndugu yangu, ili tuweze kutembea wote na tudumu nayo hayo mambo, ni haya ambayo niliyoweza kutayarishia ili tuweze kuamiliana nayo na tuweze kujifundisha nayo, ili imani yetu isiwe yenye kuregarega, maana inapungua ama inazidi. Jambo la kwanza, ziyadat iman, katika mambo ambayo huzidishia imani yako wewe mja wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Asbab.
Na pia hivyo hivyo kuna asbabu zingine ambazo nunaqis ama naqis ama yanqasim al-iman. Kuna asbabu zingine zilizogawanyika katika kukuondoshea ama kukupunguzia imani yako. Leo tutaishi katika asbabu ambazo ziyadat al-iman, sababu ambazo huzidisha imani yako. Jambo la kwanza ndugu yangu, kuwa nami na uweze kuamiliana nalo na kujifungamanisha nalo. Jambo la kwanza ni taallum ilmun nafia. Jambo la kwanza ni kujifunza elimu ya kisheria. Taallum ilm nafia ni wewe ndugu yangu Muislam ujifungamanishe, ujisukume, ujinyime usingizi kuitafuta ilmu ya kisheria, ambayo ilmu ya kisheria ni ipi? Ni Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jifunze Qur'an, Jifunze hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizo zitakufanya wewe imani yako uzidi. Tunafahamu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, tumeiteremsha Qur'ani kuja kuwa ni dawa pia na ni rehma kwenu kwa wale ambao wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ndugu yangu, umo katika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala na unahitaji imani yako izidi? Basi jifundishe, jiclose, jifungamanishe na Qur'ani ndugu yangu, utaishi kwenye na utakuwa katika imani yako salama salimin. Kuwa nami katika jambo lingine la pili ambalo ni muhimu sana wewe kulitambua pia na kuelimika nalo. Naam, bila shaka ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, unatamani kuweza kutambua ni njia zipi zitakazo kufanya ama zitakazo kujenga wewe kuishi ama kuzidisha imani yako. Tunataraji tukutanae na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala atupokee katika jicho la kuweza kuturidhia kuwa katika ukitaka ama ukihitaji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akupokee katika jicho ama katika upokezi wa kuridhia, awe amekufungulia, ni wewe kujifungamanisha na Qur'ani na sunna zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumesema jambo la pili ni qira'atul Qur'an, watu kusoma Qur'ani mara kwa mara. Mtu uishi na rafiki yako, kinywa chako kiwe nani, kiwe na taharik, huo unasoma Qur'ani mara kwa mara, maneno yako yawe ni Qur'ani. Tuache mambo ya miziki, tuache mambo ya mashairi, tuache mambo ya ambayo hayana faida na sisi, tuisome Qur'ani ili imani zetu ziweze kuzidi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kujifungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu linalo ambalo linalozidisha imani, asbab ziyadat al-iman, sababu ambazo hupelekea imani yako huzidi kuwa na ile khushu na takwa. Jambo la tatu ni kuyajua majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, asmaullah subhanahu wa ta'ala wa sifat, kuyajua majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Haya ni mambo ndugu yangu Muislamu, utakapojua kwa kama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, ukayajua haya majina katika sifa zake na maana yake, wallahi hufanya wewe hata pale unapokuwa na shida, kitu kinachotaka kutoa imani yako, kwa sababu unayajua majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah analeta kitu kinaitwa arrujuu ila al-iman, kurejea katika imani yako. Kwa sababu gani? Unamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati wa sisi kuitafuta imani zetu, kwa sababu nafsi zetu zitoke kwenye vilivili vyetu hali ya kuwa hatuna imani imara, kwa sababu imani inahitajika mara kwa mara.
Usiombi
Masahaba wamekuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape husnan khatima, mwisho mwema. Na mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu, ni mwisho wa mtu kufa na imani yako hali ya kuwa iko.
mara.
Wanami mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Assalamu alaikum.